Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Getruda Mfoi, ninamtolea mwanangu ushuhuda. Mwanangu ana umri wa mwezi mmoja.
Ndio.
Ndani ya wiki alikuwa anasumbuliwa na tumbo, akawa hataki hata kunyonya, analia tu.
Ndani ya wiki moja.
Ndiyo.
Aha.
Jumatatu kwenye ibada ya saa 10 ile nikawa nimejiungamanisha kwenye redio nyumbani, nikawa nasikiliza.
Aha.
Baada ya kumaliza maombi na kuombea mafuta, nilimpaka mafuta tumboni Jumatatu saa 10 jioni.
Lete hiyo chupa. Maombi ya Jumatatu. Aha.
Baada ya kumpaka mafuta tumboni, ulipomaliza maombi akaanza kujikamua kama anataka kunya.
Mtoto.
Ndiyo.
Aha.
Baada ya kuona anajisukuma, nikamfungua ile pampers, nikataka nimbadilishe. Nikakuta sehemu ya haja kubwa kuna msumari unatoka, lakini bado haujamalizika.
Unatoka
Ndiyo, nikamuita bibi yake na baba yake na shangazi yake. Shangazi yake ndo akaja akawa na ujasiri wa kumalizia ule msumari kuuvuta.
kuchomoa.
Ndiyo.
Ndio huo.
Ndio huo hapo.
Watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Elimu ya giza lazima ife katika jina la Yesu Kristo.
People of the education of darkness must die in the name of Jesus Christ.
Huyu mtoto ana miezi mingapi mama?
Ana mwezi mmoja.
Mtoto wa mwezi mmoja anaweza kameza msumari?
A child of 1 month old
Eh? Alianza kusumbuliwa kwa muda gani?
Alikuwa na wiki moja anasumbuliwa na tumbo.
Tumbo linamsumbua.
Hataki kulala wala kunyonya.
Kuna katika wale ambao walichomoa msumari mlikuwa nao, yuko na mmoja yuko hapa.
Yupo baba yake na bibi yake.
Wote waliona.
Wote waliona, niliwaita.
Waambie waje.
Njooni baba yake na bibi yake.
Njoo hapa, njoo hapa. Nani mtenda miujiza?
who is a miracle worker.
Sasa kwa jinsi hii utagundua watoto wengi wanaharibika kwa sababu kuna elimu nyingi za wachawi zinaendelea kufanya kazi.
Now this will realize many children are destroyed because there are many education that is going on.
Na sisi lazima tueneze elimu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo.
We must spread the education of God.
Ndio maana kitendo cha kuambia chukua mafuta nenda nayo ukafanya hivi ni elimu ambayo nakupa kupitia ufunuo kwa neno la Bwana.
That is why when I ask you to take the oil, it is education I give you through a revelation, through the word of God.
Mmekuja nao. Wewe ni nani yake?
Baba mtoto.
Baba mtoto.
Naam.
Umefurahi?
Sana.
Mtoto alikuwa anasumbuliwaje? Alikuwa analia na njoo bibi yake hapa.
Mtoto alikuwa analia sana, analia sana, analia sana, sana.
Alikuwa analia sana. Njoo bibi yake hapa. Alikuwa analia sana. Ha? Nasema pale yule babake anaongea pale. Kwa sababu ya maumivu.
Sababu ya maumivu, mtoto alikuwa analia sana.
Sasa siku hiyo amejisaidia msumari ulikuwepo pale.
Nilikuwepo pale.
Ukaona
Msumari wakati unautoa, mimi nafika nakuta tayari umeshatolewa.
wameshatoa. Nani aliuchomoa?
Shangazi yake hapa hayupo leo.
Hayupo hapa. Bibi, uliona ukiwa bado hujachomoka?
Nimeona.
Umeona
Nimeona.
ukiwa bado hujachomoka.
Ukaa bado hujachomoka, mama ameniita na kufika pale sasa mama anaanza kulia, anasema analia.
Analia huyo.
Anasema mtoto wangu amekunywa mdudu. Nikamwambia huyu sio mdudu, mbona huu ni msumari?
Aha.
Huu ni msumari, msumari, ni msumari
Nani akachomoa sasa?
Shangazi yake ndo akauchomoa ule msumari akauota kabisa. Kaambia huu ni msumari.
Pigeni Yesu makofi makubwa. Ninafuta kila elimu za kichawi zilizokuwa zinaendelea kwenye familia yako in Jesus name.
I cancel all education of the witches in you.
Mmefurahi baba?
Nimefurahi sana.
Mama umefurahi?
Nimefurahi sana.
Nani amemponya mwanao? Na tangu hapo tumbo likoje?
Yesu. Toka hapo tumbo limepoa na analala vizuri na hali.
Halii tena, analala vizuri. Wewe unamwona mtoto analia, kumbe ndani amewekewa msumari.
Child would cry, but there was a nail in a child.
Mpaka wakati mwingine watoto unampoteza mtoto, hujui ni elimu gani imefanyika.
Other time you lose your children, you don't know what has happened.
Nimekuja kwa jina la Yesu.
I've come in the name of Jesus.
Kama kuna watu walituma kukufunga, nimetuma kukufungua kwa jina la Yesu.
If there are people sent to bind you, I'm sent to release you in Jesus' name.
Kazi za giza zimeharibiwa kwa jina la Yesu. Anaitwa nani? Alpha. Alpha, umebarikiwa na mkono wa giza umeharibiwa. Utakuwa kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota yako itang'aa na utabarikiwa popote. In Jesus name. I bless you. In Jesus mighty name. Jesus name. Amen. Ninaenda kwa amani. Mcheni Mungu katika maisha yenu. Pigia Yesu makofi.
Right now is You are